Giza lilikuwa limetawala chumbani kwangu kutokana na umeme uliokuwepo kipindi kichache kilichopita kukatika. Madirisha mawili yaliyokuwa chumbani kwangu yalikuwa wazi, lakini hayakuonekana kunisaidia chochote kile. Mwili wangu ukaanza kulowanishwa na jasho, jambo ambalo lilinifanya nitoke nje ya nyumba yetu kupunga upepo. Nilipofika tu nje nikakaa kibarazani na kisha nikaanza kufikiria mambo mengi ambayo yaliwahi kunitokea katika maisha yangu ya nyuma. Hapo ndipo nilipomkumbuka mtu fulani hivi. Mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu mkubwa ambaye tulikuwa tukisaidiana sana katika mambo mengi mno. Huyo aliitwa Frank. Frank alikuwa ni rafiki yangu toka tulipokuwa kidato cha kwanza katika shule ya Mwalimu Nyerere pale Mwembe Chai. Rafiki yangu huyu alikuwa ametokea katika familia ya kawaida sana. Japokuwa katika kipindi ambacho tulikuwa chuo mwaka jana, alifanikiwa kupata umaarufu mkubwa na fedha ambazo zilibadilisha kabisa maisha yake. Lakini kwa sasa Frank hatuko naye tena. Alikuwa amekwisha fariki dunia kwa ugonjwa wa ukimwi. Katika kipindi hicho ambacho nilikuwa nikimfikiria Frank au alipenda kujiita bosi mtoto, ndicho kilikuwa kipindi ambacho niliweza kuikumbuka barua yake ambayo alikuwa ameniachia wiki moja hata kabla hajafariki. Kipindi ambacho alikuwa hoi kitandani. Ilikuwa ni barua ndefu sana ise. Barua ambayo ilikuwa na majina ya wasichana wasiopungua 150 ambao aliweza kutembea nao na kufanya nao ngono na mwisho wa siku kuambukiza ugonjwa huo hatari wa ukimwi. Frank alieleza mengi katika barua hiyo. Ilikuwa ni barua ndefu sana ambayo ilinifanya nisome mara kwa mara, hasa kipindi ambacho nilikuwa nikipata muda wa kufanya hivyo. Katika kipindi hicho nilichokuwa nimekaa nje na kuifikiria barua hiyo, ndicho kipindi ambacho umeme ukarudi na hivyo nikaingia chumbani kwangu. Kitu cha kwanza nilichokifanya ni kuifungua drawer ya kabati langu na kisha kuanza kuitafuta ile barua ambayo ilikuwa imewekwa katika bahasha ndogo ya kaki. Barua hii ni wazi sikutaka kuichana kabisa. Nilitaka niendelee kubaki nayo ili ikiwezekana leo hii nikusomee wewe ambaye unatumia simu ya kuingia WhatsApp. Ni barua ndefu sana. Barua ambayo kamwe haitoweza kukuchosha kuisoma. Barua ambayo itakufanya kusikitika sana, lakini mwisho wa siku inaweza kukufanya kufurahi sana kutokana na ukweli ambao ulikuwepo. Nilipoiona bahasha hiyo moja kwa moja nikaichukua na kisha kuelekea kitandani kwangu, nikaifungua na kisha kuitoa barua hiyo. Ilikuwa ni mara yangu ya 120 kuisoma barua hii. Kila siku huwa napotokea kumpenda msichana fulani, huwa naifuata barua hii, naisoma kisha nafutilia mbali wazo ambalo nilikuwa nalo juu ya msichana huyo ambaye nilikuwa nikimpenda kwa muda huo. Mara baada ya kuifungua barua hiyo, kwanza nakutana na jina langu, tena lilikuwa limeandikwa kwa mwandiko mzuri sana, na kisha chini yake kuanza kuorodheshwa majina ya wasichana hao na mambo yaliyotokea kati yao na Frank, rafiki yangu ambaye hadi katika kipindi hicho sikuwahi kusema kwamba Mungu amlaze mahali pema peponi. No. Kwako Juma, najua kwamba utakuwa unasikitika sana kwa sababu sipo nawe kwa sasa. Utakuwa ukilia sana, hata wakati mwingine unajuta kwa nini hatukufanya mambo mengi ya maana kwa pamoja nami katika kipindi ambacho nilikuwa hai. Ila kwa sasa it's too late. Nipo kitandani na muda wote ule nitaweza kufa, huku nikiwa kwenye maumivu makali sana. Hebu angalia mwili wangu Juma. Hebu angalia kwa jinsi nilivyokonda na kubaki mifupa tu. Zile kilo 75 nilizokuwa nazo kipindi kile tulipokuwa tukibishana ni nani ana uzito mkubwa, zimepotea mpaka kufikia kilo 30. Unazikumbuka zile perfume ambazo nilikuwa nikijipulizia kwa ajili ya kuwavutia wasichana? Unakumbuka yale mafuta niliyokuwa nikiyapaka kuwavutia wasichana? Unazikumbuka zile dawa za nywele ambazo nilikuwa nikizipaka kwa ajili ya kuvutia wasichana? Kwa sasa siwezi tena kuvitumia vitu hivyo kabisa. Nywele zangu zinanyonyoka na zinateleza kupita kawaida. Fedha zimenifanya kuwa katika hali hii kwa sasa. Kipindi cha nyuma nilikuwa nikiambiwa kwamba ugonjwa huu upo, wala sikuwa naogopa. Nilichukulia ni ugonjwa kama ugonjwa wengine wa kawaida. Yaani kama kuuma kichwa ambapo ukitumia dawa fulani utapona. Nakumbuka siku ile ambapo tulikuwa katika ukumbi wa kutolea elimu, uliposema kwamba utapokuwa na ugonjwa huu utakuwa ukiharisha sana, ukikohoa sana, ukipatwa na vipele pamoja na kukonda sana. Alafu mimi nikajifanya kuwa mjuaji, eti kwamba ukiharisha utatumia dawa za kutibu kuharisha, ukiumwa kichwa utatumia panado, ukiumwa kifua basi utatumia dawa ya kifua, na ukipatwa na vipele basi utakwenda kutumia maji ya bahari yenye chumvi kali, na hata ukianza kukonda basi utakula sana kurudisha mwili wako. Nilikuwa mpumbavu sana. Majibu yangu ya kiburi ndio yalinijengea kujiamini na mwisho wa siku kuwa hapa. Leo hii ningependa kuongea na wewe Juma, na kuomba kama itawezekana hii barua usiichane hata siku moja. Utakapojisahau tu itafute hii barua na kisha uisome, kwani naamini hutoleta mambo ya kijinga mpaka pale utakapooa. Kwa mtaani kwetu hapo Magomeni, Manzese, Sinza, Mwenge, Kinondoni, Mwananyamala, Kijitonyama, Kagera, na kuomba huko usimchukue msichana yoyote yule. Kote nimepita na kuchafua vibaya mno, tena kwa wanawake warembo na wasiokuwa warembo. Hivyo nenda sehemu nyingine, na kisha tambua kwamba ugonjwa huu umetapakaa sana sana. Na leo tena katika barua hii nitakwenda kutajia wanawake wote ambao nilitembea nao na kuambukiza ugonjwa huu. Ni wanawake wengi sana, ila kama utamsomea mtu barua hii usiwataje wote, wataje hata wanawake 10 tu, wanatosha. Nakwambia hivyo nikiwa na maana yangu kaka, nadhani tutakosha naelewa. Paulina, unamkumbuka msichana huyu Juma? Huyu msichana ndiye ambaye alinipa ugonjwa huu wa ukimwi. Niliweza kuwa maarufu nchini Tanzania na kujulikana kutokana na kuigiza filamu mbalimbali. Huyu ndiye alikuwa ni msichana wa kwanza kutembea naye, na kama laana vile nikaupata ugonjwa kutoka kwake. Hivyo nami sikutaka kufa peke yangu, hapana. Nikataka kufa na wasichana ambao walikuwa na tamaa za fedha pamoja na kuwa na watu maarufu, nife nao na hata nisikuwe nao pamoja. Rebecca, msichana huyu anakaa Magomeni Usalama. Nilimpenda sana Rebecca. Nadhani kwa sababu alikuwa ni msichana mweupe na ambapo alikuwa ni ugonjwa wangu mkubwa sana. Rebecca alikuwa ni msichana mpole, msichana ambaye alikuwa akijiheshimu sana mtaani kwao. Wanaume wengi walikuwa wakimgombania usiku na mchana, kumfuatilia na kuhitaji kuwa naye kimapenzi, lakini aliwakatilia kabisa yani. Nilipopata taarifa zake nikatamani sana kukutana naye. Na kweli nilifanikiwa na kuanza kumlilia. Kwanza alionekana kufurahi sana, mtu maarufu na mwenye fedha kama mimi kumfuatilia ikaonekana kuwa kama bahati kwake. Kitendo cha babake kurudi nyumbani siku moja moja na CD zangu za filamu kikaonekana kumpagawisha mno, akanikubali kwa moyo mmoja. Kumbuka kwamba yeye ndiye alikuwa msichana wa kwanza kumleta ndani ya chumba chako. Nikalala naye kwa masaa 7, kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Rebecca sikuishia naye hapo. Niliendelea kufanya naye zaidi na zaidi, na kisha kuachana naye na kuwa na jipya. Nilikuwa nimekwisha muambukiza tayari ukimwi. Fatuma, usishtuke Juma, usikasirike Juma, bali yakupasa kuwa na furaha. Najua fika kwamba msichana huyo ulikuwa unakimtaka sana na alikuwa chaguo lako namba 1. Najua kwamba ulimwambia sana kuwa unampenda, lakini hakutaka kukubali. Naamini usiamini, nilimchukua kirahisi sana sana. Umaarufu ulinukia na fedha ziliongea. Nikamchukua na kufanya naye zaidi ya mara 5. Nikamwacha huku akinionya na sikuambia kwamba nilala naye. Kwa sasa hebu achana naye. Kama uking'ang'ania kumfuata na kulala naye utakufa. Elizabeth, unakumbuka siku ile niliyokuambia kwamba tuende kwenye sherehe ya hali ya kuzaliwa na kisha tukakutana na msichana huyu mrembo ambaye alikuwa akimsisimua kila mtu katika ukumbi ule? Nilifanikiwa kumchukua. Niliongea naye siku ile ile akaniambia kwamba anapenda sana filamu zangu na kudai kwamba najua sana kuigiza zaidi ya wote. Kilichofuata sasa, nikataka kuigiza naye kitandani tena katika sini ya mapenzi, akanikubalia. Nikafanya naye sana sana sana, na mwisho wa siku kuachana naye kwa kuwa sikuona kama alikuwa na jipya, kwani tayari nilikuwa nimekamilisha kile nilichokuwa kikitaka, kumwambukiza ukimwi. Gertruda, unakumbuka kwamba kuna kipindi nilikuwa napenda sana kwenda kanisani mpaka ukaanza kuniambia kwamba nimeokoka na hivyo nitakiwa niache mambo ya kijinga. Kipindi kile sikuwa nikielekea kanisani kwa sababu nilikuwa nimeokoka. Hapana. Huyu Gertruda ndiye ambaye alikuwa akinifanya nielekee kanisani kila Jumapili. Yeye alikuwa ni mtoto mchungaji. Nyumbani kwao hakuwa anaonekana sana. Sehemu rahisi ya kumpata yeye ilikuwa ni moja tu, kanisani. Unakumbuka kwamba magazeti yalikuwa akiandika sana kuhusiana na mimi kwenda kanisani na kudai kwamba nilikuwa nimeokoka. Huo wala hukuwa kweli kabisa. Nilimpata Gertruda kirahisi sana mpaka nikashangaa. Ni mimi ndiye nilimtoa usichana wake yule mtoto. Nikatembea naye mara kwa mara. Aliniona ni muoaji eti. Nilipofanikiwa kufanya naye mara 10, hata kanisani nikapotea kabisa, nikayeyuka. Nina huzuni sana kwa Gertruda. Alijua mara baada ya kugundua kwamba alikuwa ameathirika kwa ukimwi. Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina. Warda. Nilipoacha kwenda kanisani nikaanza kuvaa kanzu, kitendo ambacho Waislamu wote wakajua kwamba nimeingia katika dini yao. Huo ulikuwa ni mchezo mchafu sana niliokuwa nikiucheza. Usiku nilikuwa nikijipeleka maulidi, lakini katika kipindi hicho akili yangu ilikuwa ikicheza na msichana mmoja tu, Warda. Msichana ambaye alikuwa akijua dini sana, tena muda huo wote alikuwa akivaa hijabu. Mara baada ya mimi kujitangaza kwamba nilikuwa nimebadilisha dini, Nilifurahi sana. Tena nikamdanganya kwamba hata jina langu nimelibadilisha, najiita Athmani, na hatimaye mwisho wa siku kumwomba mchezo. Umaarufu wangu, fedha zangu na hata dini bandia ambayo nilikuwa nayo vikamdanganya sana Warda. Nikafanikiwa kutembea naye. Nilifanya naye sehemu nyingi sana, kama nyumba za wageni, hapo kwako, na hata wakati mwingine kule nyuma ya chuo chao cha madrasa, katika kipindi ambacho nilikuwa nikienda kuwatembelea. Nilijua kumteka sana Warda. Nilipoona kwamba nimeridhika kufanya naye, nikaachana naye na kuachia wale ambao bado walikuwa wakivutiwa sana na uzuri wake. Mwogope Warda Juma, usiponisikiliza utakufa. Lilian, mtoto mrembo wa chuo, mtoto ambaye alipenda fedha zangu hata zaidi ya kumpenda Mungu, mtoto ambaye nilifanya naye katika kila maeneo ambayo nilitaka kufanya. Alizipenda sana fedha zangu na umaarufu wangu. Aliniabudu sana kwa kuwa nilimpa kila alichokuwa kikitaka kutoka kwangu. Nilitembea naye sana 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 sana. Kitandani nilikuwa hodari kiasi kwamba aliwaambia wenzake, wenzake wakavutiwa nami, nao wakaanza kuniwinda. Nikafanya nao sana tu. Kwa pale chuo kikuu nimefanya nao zaidi ya mara 30 kupitia kwa huyu Lilian. Na kupitia kwa wao nina uhakika kwa wavulana wote ambao walishawashobokea, safari yao na yangu ni moja tu, japo wao watachelewa kufika. Husna. Shh, nyamaza. Acha hii ibaki kuwa siri yako moyoni. Huyu ni msanii wa muziki ambaye kila mwanaume anampenda na kumpapatikia. Ndiye huyu ambaye niliandika jina lake katika karatasi hii. Kwa mara ya kwanza nilikutana na Husna kule Bagamoyo wakati alipokwenda kufanya video yake. Akanitaka niwepo kwenye video yake. Fedha nilizozihitaji kuwa nazo, hivyo nikamfanyia bure kuonekana kwenye video yake. Malipo ambayo baadaye niliyataka wala kuweza kunikatalia. Nilihitaji usiku mmoja tu wa kulala naye. Nikalala naye, nikafanya naye na kisha kumgawia ugonjwa huu. Hata ninapoona wasanii wanabadilishana kuwa naye, kwangu na furaha tu kwa kuamini kwamba safari yetu ni moja. Pamela, wanawake wa IFM, CBE, DSJ na Data Star, wote nilikuwa nikiletewa na huyo Pamela. Alinifanikiwa kuniunganisha na wasichana zaidi ya 80 kutoka katika vyuo hivyo, nami nikatembea nao wote. Walionekana kuwa na tamaa ya fedha kutoka kwangu. Nikatembea nao na kisha kuambukiza ugonjwa huo. Nilipoona kwamba nimetembea nao vya kutosha, nikamrudia Pamela mwenyewe, naye nikatembea naye zaidi ya mara 3. Nikaachana naye na kuendelea na msako wangu wa wasichana wengine. Christina, unamkumbuka huyo? Kale katoto kalichokuwa kakisoma pale Mbezi Beach. Siku ile nilipokutana nacho katika tamasha la After School Bash, kakajifanya kunishobokea pamoja na marafiki zake kuniletea mfulana zao ni saini, kujifanya wamezoea sana mambo ya Ulaya wanayofanya mafanzi wa mastaa. Niliwasainia sana, na muda wa kuondoka usiku ulipowadia, nikaondoka na Christina. Nikajirusha naye sana siku hiyo na kumpeleka kwa Sinza usiku wa saa 5 za usiku. Sijui alisingizia nini jamani, ila niliendelea kutembea nako na kale katoto pamoja na marafiki zake 7 ambao walikuwa wakitamani kuwa na star na superstar na mtu mwenye fedha kama mimi. Sikuonea huruma hata kidogo. Kupitia wao nikatembea na vitoto vingine vya sekondari, kwa sababu vilikuwa kama vina akili vile. Nilivibadilisha kama nguo. Zaidi ya shule kama 8 hapa mjini nimeshakwisha tembea na wanafunzi wao, tena wale wasichana ambao walikuwa wakitikisa kwa uzuri shuleni kwao. Hiyo ni idadi ndogo sana ambayo nimekutajia. Kuna wengine wengi sana ambao nimeandika katika karatasi nyingine zaidi ya 10 ambazo umebakiza kuzisoma. Nilitembea na wasichana wengi sana, wengi mno, wengi mno. Nimeambukiza ugonjwa huu wasichana wengi sana. Wala sikujali kama walikuwa ni wanavyuo, wanafunzi na watu wa mitaani. Nilitembea nao wote, wote. Hebu kuwa sana makini Juma. Si kila ukionacho ni dhahabu, vingine ni mabati tu. Ninachotaka kukuambia ni kwamba naamini kwamba kila msichana mzuri ambaye utamtia machoni mwako, nimekwisha tembea naye zaidi ya mara 3. Kama ulikuwa na mpango wa mchezo wa ngono, achana nao. Sitaki akukute kama iliyonikuta. Kama utaamua kuambia watu kuhusiana na barua hii, kwa hiyo karatasi ya pili, wala usiwaambie majina waliokuwemo, kwani Watanzania hawatakuamini, huku wengine hata wakiweza kujiua. Tafadhali sana Juma, sambaza huu ujumbe kwa kila mtu kwamba nimeacha wafuasi wangu wengi katika jiji zima la Dar es Salaam, na huku wengine wakiendelea kusambaza hadi mikoa mingine. Kuwa makini sana, achana nao. Tafuta mmoja ambaye unamwamini kwamba utakuja kumuoa, na kama utojali, mwambie kwamba unahitaji awe mke wako toka kipindi hiki, kwani usipofanya hivyo naye anaweza kukumbwa na maafa haya kwa kutembea na mvulana ambaye ametembea na mmoja wa wafuasi wangu.
Kwa makini sana Juma, wewe bado ni kijana mdogo sana ambaye unaona mafanikio makubwa mbele yako. Usizifanye ndoto zako kufa mapema. Kwa kupitia wewe na imani watu wengi watabadilika. Japo nilijitahidi sana kunibadilisha, lakini Paulina alizidi nguvu na kutembea naye. Ni mimi Frank. Naam, na hiyo ndiyo sehemu ya mwisho ya simulizi yetu fupi ya maisha iitwayo Barua kutoka kwa Frank, iliyoandikwa na mtunzi mahiri anaitwa Juma Hiza, ambaye pia unaweza kumpata kupitia 0712 98 82 76. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe, ambaye pia unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Tafadhali ni kuomba usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu. Asante.